Lakini hatuja kuweka kitu rasmi kabisa, tulikuwa tunafanyaga tu. Lakini mbali na hivyo pia kuwatambulisha wasanii wote ambao wako katika lebo hiyo. Mbali na hivyo pia kumuongeza mwingine kwa mara ya kwanza siku ya leo katika record label yetu ya WCB Wasafi. WCB Wasafi ilianza muda kidogo. Ilianza mwaka 2010. Ilikuwa tume kama siara, nakumbuka ilikuwa mimi niko na madancers wanne, kuna Bostale. Kaenda Bostale akasema unataka tufike mbali mdogo wangu, tafute Mkubwa Fella. Mkubwa Fella tukafika, basi tukazidi kuongezeka ongezeka kama Mendes mpaka sasa hivi tunapozungumza kuna watu 42, ukijumlisha na mimi tunakuwa tuko watu 43. Kidogo tunachokipata tunajitahidi kugawana hicho hicho, kila mtu apate riziki na tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu lengo kubwa ni kusaidia familia zetu. Na watu wengi walikuwa hapo tuanza taratibu taratibu, lakini sasa hivi na watoto wengine wawili, wengine mtoto mmoja, na familia kabisa, na wote tunategemea huu muziki. Unaona bana? Lakini lengo na madhumuni kabisa ya kufungua lebo hii ilikuwa ni namna gani tunaweza tukasaidia vijana, kwa sababu kuna wasanii wengi wana uwezo wa kuimba kiuzuri kabisa, lakini sasa bahati mbaya hawana uwezo, hawana watu wa kushika mkono kufikia katika malengo yao. Sisi tukaona mimi nisingefika hapa bila kusaidiwa, watu walinisaidia, walinisupport sana. Kuna waandishi wengi sana huko tumetoka nao mbali sana. Lakini mimi ni mchango wenu mlionisupport, bila kunisupport nisingefika hapa. Kwa nikaona na mimi nafanyaje? Kuna watu ambao mtaani wana uwezo huo, kupitia uongozi wangu tuweze tukashirikiana nao, tukawasaidia nao, kesho na kesho kutwa tukasaidia familia zao. Lakini mbali na hicho, tukataka pia tuunde kitu ambacho kitaonesha serikali kwamba tutoe zile zama za kwamba sanaa ni burudani tu, lakini tunaweka katika njia ya kibiashara na kutafuta mfumo, japokuwa ndo kwanza tunaanza kuitengeneza ili kwa hivyo, lakini kutafuta mfumo ambao serikali ipate urahisi wa kuona unafaidikaje katika muziki, kwa sababu tunaamini muziki unaweza kuingiza pato katika serikali, na japo sio swala ambalo tunasubiria serikali tu wao waangalie engo wataipata wapi, lakini sisi kuwarahisishia kama sisi tunaweza kufanya hivi na hivi na hivi, na tutachangia hichi katika serikali yetu kwa kile tutakachokipata hivi na hivi na hivi, kama sheria inavyosema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuweka urahisi kwa serikali, kwa sababu sometimes serikali inataka kusaidia vitu, lakini wasanii wengi tuko tofauti tofauti, kila mtu kwa mwingine huko huku, mwingine Tandika, mwingine Mwenge, wanapotoka kwa pamoja inakuwa ni kazi kidogo. Mbali na hivyo pia ni kufuta zile zama za kuonekana kwamba sanaa ni ulimwengu wa vita baina ya msanii na msanii. Kwa nini inaonekana hivyo? So sio paka iwe wanasiasa ndio wawe watu wa kuja na kutuhutubia sisi kuwa na amani, kupendana, lakini sanaa kama sanaa, sisi wasanii tu watu wa kwanza kuonesha ni namna gani tunaweka upendo baina yetu, tunaunda upendo wa familia, kwa sababu inapotokea vita baina ya msanii na msanii, vita inaenda paka kwenye familia, paka kuna watu wanapigana mitaani. Lakini kwa nini tusivibadilishe vita hivyo vikawa ni upendo? Watu kuonesha kumbe fulani na fulani wanafanya kazi, wakifanya kazi na wanakuwa pamoja na watu wanafurahi zaidi, na kwa pamoja tunaweza kufika mbali zaidi. Lakini chengine ni ngumu sana kuweza kufika katika malengo hayo au kufikia target zetu pasipo kupata support kubwa kutoka kwa waandishi. Waandishi tunaomba sana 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 muendelee kusupport, muendelee kutubeba. Hivi vijana, kazi za muziki zina mambo mengi sana, wakati mwingine tunapatia, wakati mwingine tunakosea. So tunapokosea isiwe mfano, msituoneshe mfano wa kutuadhibu kama sisi tumekosea, ila mtuelekeze, kwa sababu hatuwezi kupata vitu vizuri siku zote. Hiyo haiwezekani. Lakini bali na hapo pia tuendelee kuiomba serikali zaidi kutusupport sana katika kazi, itufikirie sanaa iwe sehemu katika wanapofikiria, kwa mfano katika bajeti zao na vitu vingine, wanapofikiria barabara na vitu vingine, wafikirie sanaa, wanaona ni namna gani pia wanaweza kuibeba kwa bajeti na vitu vingine, kwa sababu tunaamini sanaa, kama leo sisi tuna watu zaidi ya 43 tunategemea sanaa, ina maana wakiongeza nguvu yao katika sanaa, basi watu wengi sana watakumbuka sana sana sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio amekuwa ni mlezi wa WCB. Mpaka mkuu wa mkoa kukubali kujitolea kuwa mlezi, na maana kabisa kama amewaamini, na maana nyinyi mkimtia dosari mmemharibia kabisa. So tunamshukuru sana na tunahakikisha na tunajitahidi kuhakikisha kwamba hatutomwangusha na tutafanya vitu vizuri na tutakuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii yetu kupitia sanaa yetu. Lakini pia isisite kutupa mwongozo serikali inapohisi kama kuna vitu labda tunatenda vizuri, watuelekeze, kwa sababu inapokuja katika masuala ya kitaifa na Serikali zaidi wao wanajua zaidi kushinda sisi. Sisi tunajua mambo yetu ya kimuziki, tuna vitu kama hivyo, japo tuna viongozi, lakini wao watajua zaidi kushinda sisi. So wasisite kutuelekeza kwa sababu itatusaidia sana. Chengine labda nizungumzie urahisi wa kupatikana kazi zetu, kwa sababu leo hii pia tutaachia rasmi nyimbo ya kijana mwenzetu, mwanamuziki mwenzetu ambaye pia tunashirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Tutatambulisha muda si mrefu hapa na tutasaini naye mbele yenu hapa na tutaachia nyimbo yake rasmi kabisa kwa mara ya kwanza akiwa katika kampuni ya WCB. Lakini vipi urahisi wa kupata nyimbo zetu? Kazi zetu sisi zinapatikana Spice. Nazungumzia katika masuala kwenye caller tune, ringback tone. Kupitia Spice tunafanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi na Spice kwa muda mrefu sana na tunawashukuru kwa sababu tunapofanya nao kazi vizuri na maana wanatupa sisi motisha ya kufanya kazi zaidi. Mbali tu hapo kuna app 7 inaitwa Mziki. Mziki ambao ni app ukiingia unaweza kudownload nyimbo, kustream nyimbo, ukakuta nyimbo zetu zote ziko hapo. So Spice tunawashukuru sana sana sana, na msituache, tuendelee kwa pamoja na tutatoa codes ambazo zitasaidia kupata nyimbo zetu kama ringback tone mtu akikupigia. Nafikiri maneno yangu machache ni hayo. Lakini maneno mengi unasema waleta fitna. Lakini nafikiri viongozi watazungumza hatua gani inayofuata sasa hivi. Tutambulishe wasanii.
Hotuba sasa hivi nini? Kusign.
Sasa hivi
Kusign.